Mungu Baba, Mungu mweza yote, katika asubuhi ya leo tunashukuru sana katika jina la Bwana Yesu. Tunasema Mungu Baba, tena tuko tunakusanyika tukishukuru jina lako kwa mapenzi yako uliyotutendea katika wiki yote hii. Tunasema asante kwa kuwa umetulinda, tunasema asante kwa kuwa unatukubali tukutane tena. Tunasema asante Baba, na hivi tunamwombea mtumishi wako anaenda kutueleza neno lako, ili neno lako liwe na nguvu kwetu, liwe chakula chetu cha wiki hii. Baba, nasema asante ili neno lako mtumikishe na mtendee miujiza, na sisi tupate kupata katika miujiza hiyo na mibaraka kutoka kwako mbinguni, katika jina la Yesu nikiomba hivyo, amen.
Tunashukuru Mungu wetu ambaye ametupatia tena nafasi nzuri ya kuonana asubuhi ya leo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe tena liinuliwe milele. Bila kukawia, tunaenda kusoma waraka wa kwanza wa Yohana ile sura yake ya pili vesi ya 15 hadi 17. Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya pili vesi ya 15 hadi 17. Neno la Mungu linasema hivi: Musiupende ulimwengu wala chochote kilichomo cha ulimwengu. Mtu anayeupenda ulimwengu, upendo wa Baba hauwezi kuwamo ndani yake. Vitu vyote vya ulimwengu, tamaa mbaya za mwili, vitu wanavyoviona watu na kuvitamani, majivuno yasababishayo na mwili, vyote hivyo havitoki kwa Baba, bali vyatoka kwa ulimwengu. Ulimwengu pamoja na vitu vyake vyote vyenye kutamanika vitapita, lakini mtu atendaye atakalo Mungu ataishi milele. Amena. Hapa Kiswahili ni Kiswahili ya sasa, lakini mwenyewe iko na ile Kiswahili ya zamani atusomee.
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Tusipende ulimwengu, ndivyo neno la Mungu linasema. Tuko katika dunia, utajiuliza namna gani sasa sitapenda vitu vya ulimwengu. Biblia ni mshauri mzuri, tena ni mwalimu mwema. Yeye si kama walimu wa ulimwengu. Biblia ni wa kweli. Neno ambalo limeandikwa katika Biblia ni la kweli.
Mm.
Na ikiwa neno hili linatuarifu asubuhi ya leo ya kwamba tusipende vya ulimwengu.
Kabisa.
Ulimwengu ni vitu ambavyo vitu vilivyomo ulimwengu vyote vinaangaa, lakini vyote havipendezi kwa macho ya wale wa kwenda mbinguni. Sababu gani? Sisi ni wa kupita, hatuko wa ulimwengu, tuko wapitaji. Na mpitaji akibeba mizigo mingi na iko ndani ya safari, hawezi akafike kwao. Vitamlemea na vitamuvunja na vitamumalizia njiani. Na Biblia ya zamani nasema macho ya kutamani, macho yanaona mengi, na haya macho yetu hatuwezi kuyazuia kutazama wala kuona, lakini yale yote macho yetu yanaona haiko mzuri kwetu kuyazingatia wala kuyatenda wala kuyakusa wala kuyatimiza. Macho inatusaidia, inatuongoza mahali pa kwenda.
Lakini haitatuongoza kuchukua kila kitu kilichomo katika dunia au kila kitu tunachokiona, sababu macho ndiyo inatuongoza. Tukiona mara moja tunaangalia na tamaa inaingia, na mara moja tunapenda. Lakini wale ambao wanazingatia neno la Mungu na kujua ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana, haiko kila kitu tunachokiona ni chetu. Dunia hii itapita na mambo yaliyomo, na zaidi sisi ni wasafiri. Wengi wengi wamenaswa katika mtego huu wa tamaa za dunia na wamekwisha kushikilia na hawajui ya kwamba wamekwisha kupotea. Leo ukiwaambia, hao ndio wanajaa kiburi, kiburi cha uzima, sababu wamekwisha kukamata, wamekwisha kuzingatia, wamekwisha kushika, hawawezi kushauriwa tena. Ukiwaambia wanasema, ah, mbona fulani naye iko hivi. Katika safari ya kwenda mbingu usitazame fulani, mtazame aliyekufia. Fulani ni fulani, lakini aliyetufia, ule ambaye atatukaribisha katika ufalme wake, jinsi anavyosema, kondisio zake ndizo tushike. Tusiangalie fulani. Fulani ni wakupita, yeye hakuteswa, hakuvikwa taji, wala damu yake haikumwagika juu yako. Aliyemwaga damu, neno lake linatuambia tusipende vitu tunavyovikutana katika dunia, sababu alijua ya kwamba vitu hivi vya duniani ni vya kutuangamiza, vitatusahaulisha mji ambao tunaendea, na ndiyo maana ametuambia tusivipende. Na ukimwambia mtu wa leo ya kwamba hii haiko kitu, hii itakuangamiza, hii itakupotea.